Namna ya kuchukua hatua ya kiimani ili kuweza kumwona Mungu katika maisha yetu. Na kama tutakuwa ni watu wa kuchukua hatua za kiimani, basi kila siku tutakuwa na jambo la kusema tumemwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana mahitaji hayaishi kwenye maisha yetu, na hata changamoto haziishi, na hata majaribu hayaishi. Kwa hiyo kama tutaweza kuchukua wajibu wetu wa kumuita Mungu, wa kumtafuta Mungu, tuna uhakika wa kusema kila siku tumemwona Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana atatuonekania, ataonekana. Na tunapoomba, tunapoingia kwenye maombi mbele za Mungu, tunaomba Mungu atatue changamoto zetu, atupe mahitaji yetu, atukwamue kwenye mali sehemu mbalimbali tulizokwama. Mungu anatupa majibu yenye maelekezo. Mungu anatupa majibu yenye maelekezo. Unapoomba mahitaji yako, Mungu anakupa maelekezo. Na hata injili inapohubiriwa sehemu mbalimbali na pengine ikamgusa mtu, ikataka kumfungua mtu vifungo vyake, ikataka kumkomboa mtu, ikataka kumwokoa mtu, lazima itakuwa na maelekezo kwa yule mtu ambaye anatakiwa kuokolewa. Ndiyo maana hata tumeona hata kwenye semina, hata kwenye mhubiri anasimama, anahubiri, anafundisha, alafu anasema yule ambaye anaona mahusiano yake na Mungu ndani ya moyo wake hayuko sawa, anajua hajakata shauri, hajampa Yesu maisha yake, hajaokoka, apite hapa mbele.